Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafi sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Qabla kulli shay, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Hakika leo ni furaha kubwa kwangu, japo sote tunao furaha hiyo, lakini mimi binafsi natoa shukrani zangu kubwa sana make Ustadhi Anwar wa Mthalu na wengine wote ndugu zangu walioko hapa, habaibu kule mashallah, unamuona Uraidhu yule pale ustadhi na huyu mwanafunzi wangu mkulambati kidogo tu, lakini alhamdulillah yeye tuko naye pia. Mimi naam, kwetu ni Tanga na niko kule, lakini katika kiwanja kama hiki si mgeni. Ni mmoja katika wanafunzi pia vile vile wa ustadhi wangu Ustadh Amin, Mwenyezi Mungu amrahamu. Alhamdulillah, tumeyaona haya ni matunda yake. Bwana huyu ambaye kwamba amelala pale, tumeyaona matunda yake haya na athari kubwa ambazo kwamba amezifanya, na alhamdulillah tumeziona na yeye anaziona, na yote haya ni kwa sababu mbali yeye mwenyewe shakhsia yake alivyo, lile jina lake tu peke yake latosha.
Solieni Mtume. Solieni tena Mtume.
Jina lake peke yake latosha. Na toa faida kidogo kuhusu haya majina. Mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia, innakum tad'una yawm alqiyama biasma'ikum fa ahsinu asma'akum, fanyeni mazuri majina yenu, kwa sababu mtakuja kuitwa siku ya kiyama kwa majina yenu na baba zenu vile vile. Lakini uonaje mtu akaitwa Ustadh Amin bin Muhammad? Ile Amin peke yake ni athari kubwa. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwabadilisha hasa baadhi ya maswahaba walioitwa majina ambayo kwamba kiajabu ajabu. Sengine za kumzaa mtoto kwa sababu ulikuwa ni siku maporomoko, ukamwita maporomoko. Kwa maanisha nini? Kwa poromoke tu. Kuna majina ambayo kwamba mabaya mabaya haya alikuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, japokuwa sio maudhui yangu, lakini agusa tu kidogo ile athari ya bwana kama huyo ambaye kwamba Mwalimu Amin, Mungu amrahamu, jina lake ndio hizi athari kubwa ambazo kwamba leo tumekusanyika pahala kama hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona kijana mmoja mdogo, amuuliza ma ismuk, waitwa nani? Akaambia ismi Hazn, naitwa Huzuni. Walionaje? Mtu aitwa Huzuni. Baba huyo amemzaa mtoto akamwita Huzuni. Sitakuingia majina mengine hayo akina Mashaka, Tabu, sijui Dhiki nini. Sitakuingia huko kuzama huko. Lakini wewe fikiria tu umezaa mtoto umwita Huzuni. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia nini? Balaa zote hizo kuitwa Huzuni wewe, kuanzia leo utaitwa Sal. Kijana yule kwa sababu ni mdogo na hajui daraja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati huo, akamwambia la ughairu isman samanihi abi, mimi silibadilishi jina aliloita baba yangu mimi. Said bin Musayyab bin Hazn, huyo babu yake huko. Sasa Said bin Musayyab ni mwanachuoni mkubwa katika wanazuoni wale ambao kama Sayyid Tabi'in, katika miongoni mwa mabwana ambao kama tabi'in ni Said bin Musayyab. Asahu marasil yake yeye Said bin Musayyab, mwanachuoni mkubwa. Said bin Musayyab ameoa haswa kwa Abu Huraira radhiallahu anhu, Na alikuwa ni mwanachuoni mkubwa akitoa darasa hata katika msikiti wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka akawasomesha na watu ambao kwamba maswahaba ndani ya msikiti wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Said Musayyab mjukuu huyo. Kwa hivyo mjukuu asema fama zalat alhazuna fina ba'd, huzuni siku katika hali katika ardhi kama hizi ambapo kwamba mimi kumbukumbu zangu huu ilikuwa sijui wala sijui msikiti, mimi najua hapa ndio ilikuwa kuna madrasa hapa. Kumbukumbu zangu mimi ilikuwa ni hizo. Nikija hapa leo, yani baada ya miaka 40 ndio leo nahudhuria hapa mimi. Nikija hapa naona mambo mengine sio yale yote, kwa sababu Al-Amin, kwa sababu ya haya. Ustadh Anwar, haya majukumu makubwa sana ambayo kwamba mzee wetu amewaachia, na nyote ambao kwamba maasatidhi mliokuwa hapa na wengine wote ambao kwamba mnaoitumikia tarika yetu hii, mko katika hali ambayo kwamba majukumu makubwa na daraja kubwa. Bishara njema aliozungumza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, upate kutambua ambao kwamba athari ya nyinyi ambao kwamba mnaosimamia masala kama haya. Nimeona raha sana watoto namna wanapokuwa na furaha na mtume wao alayhi salatu wassalam. Mashaallah, yani Mwenyezi Mungu azidishie kila khairi. Mahaba haya walionayo hapa, hubu nabi, ambapo kwamba mapenzi walionayo juu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumpende nani zaidi ya hayo ambapo kwamba mawahabi hawataki kabisa. Lakini binafsi mimi nimekaa Saudia miaka 27, niliwahi kuhudhuria mimi siku ambayo kwamba ya kusherehekewa Muhammad Abdul Wahhab, sherehe yake ya kumbukwa kwa kazi zake, nilihudhuria tena na mpunga tukala, tulihudhuria mimi, niko Riyadh nikahudhuria. Nimekaa Saudia miaka 27 mimi kisoma vitu vyao hao, miaka 27 tukahudhuria sisi Riyadh Najd hiyo, katika hafla ya kukumbukwa Muhammad Abdul Wahhab, tena wenyewe tasbuhi ile moja tu, asubuhi moja ambapo kwamba wiki nzima ya kukumbukwa Muhammad Abdul Wahhab kwa kazi zake, vitabu vyake. Je, khairul anami, khairul anami ndio hafai kukumbukwa, ilhali al-Imam Sufyani asema tanzilu rahma inda dhikri salihin, Mwenyezi Mungu huteremsha rehema inda dhikri salihin, wakitajwa wale watu wema. Je, Bwana Mtume wateremka nini ikiwa wale wanazuoni hao? Na Imam Ahmad bin Hanbal asema, nimemsikia mimi al-Imam Sufyani asema tanzilu rahma inda dhikri salihin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ateremsha rehema pale watu ambao kwamba kikao wataja watu wema. Sasa wewe fikiria wataja watu wema, je, Bwana Mtume wateremka nini? Leo watu wengine wasikia vibaya kweli kweli akitajwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadhara kama hii, lakini Muhammad Abdul Wahhab tumehudhuria na mpunga tukala, tuliupiga mpunga bwana wiki nzima halali ile, kwa sababu ni mtu atoka kwao Najdi. Na sasa hivi usiseme kabisa, kuna sherehe za kiajabu ajabu, wakachukua mfano Al-Kaaba wakazunguka na uchi, mashekhe wote wamekunja miki yao kimya kimya, hakuna zungumzae ile bida. Sasa imekwisha, ni munkar, munkar wa hali mbaya amefika. Tembo lauzwa barabarani Saudi Arabia sasa hivi, lauzwa barabarani, wanawake fanyeni mtakalo. Saudia ile ambayo kwamba tunaoijua sisi sio unayojua wewe. Sasa hivi imebadilika uwahabi kule, ndo athari hizo za uwahabi. Lakini tarika yetu na akhlaqi tulionazo juu ya heshima, kuwaheshimu ambao kwamba wale walimu zetu ndo hawa ambao kwamba sasa leo tuwazungumza. Ustadh Anwar wa amthalak na mfano wako wewe na wengine wote ambao kwamba mnoshika ambao kwamba sukani hii, bishara njema aliyozungumza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam asema la yastaghfiru La yastaghfiru lilalim, lam ikhtisasi hiyo, lilalim man fi samawati wa man fil ardi hatta alhaytani fil bahri. Sallu ala Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallama awaambia mashekhe zangu, maustadhi wangu na sisi sote ambao kama tumehudhuria hapa jalsa kama hii, bishara njema, kwa sababu alikuja mkorofi mmoja akasema, itakuwaje siku alipozaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wanyama walipeana habari kwa leo amezaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani Mtume ni ulimwengu mzima ni wake bwana. Huu ulimwengu mzima huu ni wake, na ulimwengu mzima wamtambua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na lau ungekuwa huu ulimwengu haumjui Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, soma ile hadithi ya Imamu Tirmidhi, ule mbedui alipokuwa ana haraka, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, bwana njoo kidogo, mimi ni mtume. Mimi ni mtume. Ule mbedui, wana bedui ni watu ambao kwamba wana maneno ya dhihaka dhihaka, wakamwambia shahidi wako ni nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumwambia huyu Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar huyu. Akaona akimwambia hapa atasema hao si jamaa zako tu bwana. Alimwambia waona ule mti ule, nenda kawaambie Muhammad akuita mti. Yani leo mimi nikwambie nenda pale katika ule mti pale, mwambie mimi nakuita pale, wewe usiniambie jamaa tu mzee tumtie pingu na kidogo ashachanganyikiwa huyu. Na yule mbedui kwa sababu ni watu wa dhihaka na wao, na akasema mimi kama alivyonifanyia stizai na mti waitwa hapa na Muhammad, ulisumuka ule mti na mizizi yake kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hizo hadithi hazitoki mfukoni hapa, ni hadithi sahihi. Ndo Al-Imam Al-Busiri akasema jaat al-ashjaru sajidatan tamshi ilayhi ala saqin bila qadami. Mti uliposikia waitwa na nani, ulisumuka na miti, vitu ambao kwamba jamaadati ambao kwamba zamtambua Mtume. Wewe wasema tena zunguka katika mji wa Mombasa, akasema nikakutana na paka nikamwambia leo huko wataja Mtume Muhammad, wewe huna habari uko huku. Wamfanyia istihza. Mtume sallallahu alaihi wasallam ajulikana na wanyama wote. Mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la yastaghfiru lilalimi, wanamtakia maghfira, yani sherehe kamili hiyo, lilalimi. Sisi tulikuwa hapa ambao kwamba tumekuja kujifunza juu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi hapa walioko mbinguni, man fi samawati, chukua mbingu moja tu, mbingu moja sio hii ardhi, hii ardhi ndogo sana. Mbingu moja na aliyomo yote yote yote, changanya malaika, Allahu yaalamu, sijui kuna nini ndio kule katika mbingu ya kwanza, zote kule kule zinakutakia maghfira wewe. Unaona wewe wasema paka bwana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anajulikana, wewe wajulikana mbinguni, itakuwa kipaka. Wengine sengine hawa mawahabi mko hawana adabu, manake ufika kiwango mpaka mwisho wake wakawa maneno. Mimi nakumbuka nilikuwa nikijadilia nao hawa watu, nikizunguka aswa kule Tanga kule tulikomesha ule wahabi, nikafuata huko kwa ndani huko. Mmoja kule kwetu Tanga alisema afadhali mtu akenda akalewa kuliko kwenda maulidini. Yaani zile bangi zimefika kiwango hicho. Na kisha mwingine akasema, sitakutaja majina maana ni jamaa zetu kule Tanga kule. Mwingine akasema hii misikiti hii misikiti na mimba. Yaani ni bida ile kile kibla kile. Sijui huko kwenu vipi hivi. Vile vibula vile. Wakasema ile mihrabu ile ni mimba ile. Kwa ni bida ile. Asante habibi. Jazakumullah. Na ule mnara sitakusema manake pabaya hadi. Wewe ushaelewa wewe. Basi tuache hivyo hivyo. Balagha hiyo. Ule mnara tena mtu azungumza kwenye mimbari ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, upuuzi huo. Wahabi huyo. Na ndio maana misikiti ya kwao mingi kwetu kule Tanga, huku kwenu kidogo naona haijambo. Kule kwetu Tanga misikiti ya wale mawahabi hawakuweka ile Zile vibula vile na ile minara kule pia wameondosha kwa sababu wasema ni bid'a. Siku moja katika kijiji kimoja chetu kule kwa Kigombe, walikuja watu siku ya harusi wakaingia na viatu mpaka ndani kule, wakatukanwa, nyinyi msikiti, kama hatukujua tufikiri ni holi, tulipoingia huko tufikiri ni holi, kama ni msikiti. Wakakaa chini wakasema, jamani, hebu tufanye ishara yoyote. Wakaona twende tutafute mfuko miwili ya simenti tuongeze kidogo huku. Nikamwambia he, mimba hiyo miezi mitatu yaanza hiyo, huku kidogo uzidishe huku, watu wapate kujua huu ni msikiti. Nikamwambia he, tayari ni miezi mitatu hiyo, itakwenda sasa mpaka itafika mwezi wa 9 kidogo kidogo. Haya, huku kwenu hapa Mombasa alitokea Wahabi mmoja akasema afadhali mtu akenda sehemu za night club, mabaa kule, wanawake wamekaa uchi, yeye akatoa macho hasa huangalia, bora vile kuliko kwenda maulidini. Au nazungumza uongo sijui? Wahabi huyo akosea adabu hivyo. Mmoja akaandika comment pale akaambia, waonaje hivyo hivyo awe pale ndio mamako uko pale, wewe waweza kutoa macho hayo au wataka watu tu ndio, yani sijui namna gani watu hawa. Mimi nimesoma kipindi kwa mwalimu wangu Said Ali Muhammad Adnan Al-Ahdali, nimepokea kwa Said Ahmad Muhammad Adnan Al-Ahdali, mwalimu wangu vile vile, asema kule Magunyani kule wakati wa mkoloni kulikuwa kuna mzungu, ndio wakati ambapo kwamba wao ndio wakisimamia ile maulidi, watu wakaenda Bajunini kule. Basi yule mzungu asikia vibaya sana kuona watu washerehekea maulidi na nini, akaenda akachora picha mbili, moja ambapo kwamba ni karatasi moja kubwa, mzungu huyo na yeye ndo PC sijui ndo DC huko, akachora picha moja kubwa hivi. Nimepokea mimi mwenyewe kwa Said Ahmad Muhammad Adnan Al-Ahdali, anaeleza hayo, asema ile picha moja ile juu ile, nadhani wakati wa mwenye Badawi huyo, na mwenye Badawi alikuwa na msiu mmoja, kazi yake kumfurahisha tu, yuko pale hajaudhiwa maneno ambayo kama mabaya na ule mzungu kama yule, akachora picha juu hapa, akaandika huyo yuko juu hapa ni Prophet Muhammad, huyu ndo mtume wenu Muhammad. Achukua manyama siku maulidi, yani nyama ala, na mkono mmoja ameshika uchi wake, akasema huyu ndio mtume wenu Muhammad. Mwenye Badawi nasikia alikasirika kweli kweli. Kisha picha hiyo hiyo moja chini yake akamchora Yesu aomba Mungu, Mungu. Mwenye Badawi nasikia alikasirika. Ule msio akamwambia mwenye majibu mengine ya ufidhuli ni ya mimi. Zungumza Kibajuni, majibu mengine ya kifudhuli ni ya mimi. Anambia ni kweli hiyo, lakini tafsiri sivyo. Ni huyu Muhammad ala mfupa kweli, lakini huyo alikuwa chini anamwambia na mimi nipe mfupa, nipe mfupa. Akamwambia sikupe huu, nitakupa huu. Alirarua hivi. Ule msio akamwambia hama jua fidhuli ufidhuli na chehimi, na chehimi mwenye. Mwenye alicheka kweli kweli, asante sana. Saa ingine hawa mpaka apate watu wa fidhuli wawajibu hivyo. Wewe waonaje mama yako yuko pale, wewe utakwenda kweli kumwangalia? Hawa watu hawa. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema la yanzilu la yastaghfiru lilalimi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia wale walioko mbinguni, waacha mbingu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, mpaka unaenda mpaka juu Sidrat Muntaha huko. Wote wale wanakutakia maghfira wewe, wote wale wanakujua wewe, malaika na vyote vile vya kutambua wewe. Isitoshe akasema tena, ona tu bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alilia, alilia. Mtume akaenda akampapasa hivi, akauliza ni wa nani ngamia huyu? Akatoa kijana mmoja akasema ni wangu ya Rasulullah. Mtume akamwambia ala tattaqillaha ala hadhihi albahima allati malakaka Allah innaha shaka ilayya annaka tuji'uhu wa tudhibu. Huyu ngamia amenishtakia mimi kuwa wewe unamkalisha na njaa. Sasa elewa Mtume lugha anazungumza, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu ashasema ma arsalnaka illa lilalamin bana, mpaka uwe paka wewe unomtaja pia yumo, mpaka uwe paka kama wewe utakumtenga pia yumo.
Ngamia ameona mimi sina mtu wa kumshtakia isipokuwa ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama. Ulimwengu mzima huu ni wake yeye. Jiti lile likatoka kule kuja kumsikiza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama. Yule mbedui alishtuka, mti wamsikiza Mtume, mimi je? Akamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, niruhusu mimi nikubusu, niruhusu mimi nikusujudie. Mtume akamwambia a, lao ungekuwa yafaa mtu kumsujudia mtu, basi ingelazimishwa mwanamke amsujudie mumewe kutokana na zile taadhima alionazo kwa mumewe. Sasa hivi wanawake, wewe mimi siku ya kwanza kuoa, mwanzo ile naoa ile kijana mdogo, na nimekioa ameanza miaka 18 mimi. Kioa tunataka kuosha mkono hivi, ule unyako ni mkono na ule mke hivi. Kuna majikungu waliomfundisha leo, utakapokuwa wewe wataka kumpendeza mkono, uoshe ule mkono, uoshe mkono waoshwa. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, tano, sita, saba, ndio mwenyewe. Endelea mwenyewe. Ulikuwa ukiingia wapokewa. Mwisho wake kwani wewe jikoni hukujui? Tunaendelea hivyo hivyo, tunaendelea hivyo hivyo, mwisho wake waambiwa bwana maji yatoa, kuna kitu cha tasinki lile pale, kaoshe mwenyewe kule vitu. Mama Khadija alisifiwa tena, anaambia wanawake kama mupo mtakiwa muwe mahodari. Mama Aisha alikuwa akimnyaka Mtume sallallahu alaihi wasallama, alikuwa akimnyaka Mtume akiingia tu, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiingia tena mwenyewe alikuwa akisema kana ya musu lisani. Usoma tayari washafahamu, hukusoma shauri yako mwenyewe. Mama Aisha sana kana ya musu lisani, waliosoma wameshaelewa. Ikiwa hukusoma akamtafuta alosoma, amesema nini yule bwana, huko utatafsiri mwenyewe. Mtume huyo, Mama Aisha alikuwa msifu Mtume sallallahu alaihi wasallam vile alipokuwa yeye anapomnyaka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sengine alikuja kukaa hapa begani akiangalia mahabasha anapocheza ndani ya msikiti. Mama Aisha huyo. Na Mama Aisha alikuwa mwembamba mrefu, yani sengine walikuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa hebu tushindane kimbio. Siku ya kwanza Mtume alishindwa kwa sababu mwanamke alikuwa mwembamba mrefu. Alipoanza kujiachia Mtume siku nyingine tena akamshinda, akamwambia mwili huo ushaanza. Watakiwa wanawake wafanye mazoezi, yani sikae tena bwana waja tu wewe kidogo badilike badilike, uwe mhodari katika kumfanya ule jadhibia, uwe jadhibia. Mimi kumbukumbu zangu nilikuwa nakumbuka kila nyumba zamani ilikuwa kuna mwasmini na wadudi, sasa hivi hakuna. Yani utaona wewe ni flat tu. Zamani ilikuwa kila nyumba kulikuwa tena na utaona jioni utachukuliwa mtu nani asha tena mafuta nazi tu, mafuta nazi tu, na zaidi ni ule wanja tu hapa. Lakini sasa hivi utafikiri ni nyumba ilivyotoa marangi macho sijui nini huku wapi, rangi zimejazana tele, hazishughuliki mpaka siku kuna harusi ndio utaona kumbe mke wangu mzuri. Siku ya harusi ndio atambuliwa, kwa mke wangu bwana ni mrembo. Urembo ni kila siku, wewe umvute au na ndio maana sisi tunatafuta wake wengine tukaoa kwa sababu hatupati. Ukitaka abaki kwako uzoee wewe, lakini leo ushazaa naye sasa, watoto tena wafanya kazi mabenki huko, sasa waona mimi hawezi kuniacha tena huyu jamaa. Sasa huyo atoka, uko wapi? Niko kwa rafiki yangu. Yani apewa taarifa tu, yani apewa habari tu huyo. Leo wanawake washindwa kumuomba mume. Watakiwa wewe usitoke ndani ya nyumba hata ukiwa namna gani, wamuomba mumewe, mimi naomba, mimi nitakutoka, niruhusu. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hufai mwanamke wewe kufunga katika saumu hizi za sunna, umuombe mumewe, leo nafunga mimi. Na ukifunga hizo saumu za sunna hizi, bado kama dakika 5 hivi akwambia nataka. Si bado dakika kama 5 hivi wapata madhambi. Wapata madhambi, fungua. Fungua. Yule mama Ummu Sulaimi, ngojeni na wanaume kuna kicheno chaja.
Mama Ummu Sulaimi radhiallahu anha ni mwanamke ambaye kwamba alikuwa akimpenda mumewe kidhati. Alikuja mtoto wake mgonjwa. Mama Ummu Sulaimi, mtoto wake Mama Ummu Sulaimi, mama ni mtoto, ni mama yake ambaye kwamba Anas bin Malik, yule bwana ambaye kwamba alisema khadamtu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 10 sinin, miaka 10 amemtumikia bwana mtume Anas bin Malik huyo. Mama Ummu Sulaimi, angalieni wanawake, nazungumza haya, yatieni haya. Mkenda nyumbani leo, ukifika leo leo anza kuyatumia haya, utaona wewe kama atatoka huyo, lakini utaona inabidi yeye akacheze bao nje, kwa sababu akiingia ndani ya nyumba akianza tu, sasa wewe tena ukiingia na bando bana hujaniletea yote ya nini hayo? Lakini jaribu kumfanya mpaka ule mume akiingia ndani aseme, naam, mimi hapa sitoki hapa, yani hapa hutoki salama hapa. Lakini leo utaona jamaa mume amebaki kucheza mabao kule, kwa sababu akiingia hapa ntegetege, nikienda kule atakuwa yeye kidogo usikia usingizi nikulala tu, asubuhi mapema msikitini, atakuja jioni tena, kwa sababu hapati yale kwamba mawada na rahma hayapati hayo. Mama Ummu Sulaimi radhiallahu anha, mtoto wake tu Abdallah ni mgonjwa. Sahaba ambaye kwamba mumewe Abu Talha ametoka na huko na huzuni kumwona mtoto wake hali yake taabani. Alipotoka tu mtoto kafa. Alipofariki mtoto wake, angalia mama huyu. Mama akamuosha yeye, mama muosha mwanawe, akamvalisha sanda, kisha akawaambia watoto wake, hamuna ruhusa kumfahamisha baba yenu kuwa hapa kumefiliwa na ndugu yenu. Tena sitakuona hapa athari zozote za huzuni hapa. Nyinyi nacheni mimi mwenyewe, mimi ndio nitamwambia. Angalia mwanamke huyu. Wanawake masahaba tumeambiwa hapa na ustadhi wetu, wale wanawake walipokuwa wao, watu wa nyuma huko walipokuwa wao wana mapenzi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndani nyumbani kumefiwa. Tena na akaenda na jikoni bwana. Akaenda kapika, sio huko apika huku sijui itafanyaje. Hali bwana. Akapika chakula, akamaliza chakula. Tena na akaenda kwenye hiyo makeup tena akaenda akajitengeza, amefiliwa huyo. Alipokuja mumewe akamuuliza, he, vipi mtoto wetu? Akamwambia ametulia. Na ni kweli hakuzungumza uongo, na ametulia. Mtu akifa afanyaje? Atulia kabisa kisawa sawa, hatingishiki. Amemwambia kisawa sawa, ametulia. Chakula kikawekwa, akala chakula. Baada ya kula chakula, ana ile kumwangalia alivyojitengeneza. Pende tazima ushafahamu. Baadaye huko katika saa 8 za usiku sasa atafuta njia ya kumwambia mumewe, aambia unazo habari za jirani? Ehe, afanya jirani? Ameazima kitu sio chake, wenyewe wamekuja kuichukua, amekuwa mkali. Abu Talha hapo akamwambia, sasa tukuaje, kitu sio chako, wao mkali vipi? Akamwambia ni wewe. Mimi? Ni wewe. Mwanao kafa. Abu Talha akamwambia usinifanye hivyo, usifanye mimi mpumbavu. Mimi nimekuuliza mtoto wangu vipi, wewe unaniambia tena umetengeneza chakula kisha wewe tena. Mwanamke akajitengeza. Wetu sisi akiwa amefiliwa, wewe ukaenda kumwambia labda siku 40 labda ndio utafanikiwa. Na ukijaribu kusema nimekuja bwana nataka, wewe imani huna bwana, wataka tu, mimi nimefiwa pia na wewe wataka. Huyu amefiliwa na upande wa pili kule kuna maiti na huku amfurahisha. Wewe ushaona hayo akipitika huko, waonekana wewe ni adui. Wewe ukiingia na nyumba unaonekana sura zako kama punda vile, yani unaonekana wewe mimi nimefiliwa. Tena ajabu utawaona macho yao yale yalivyovimba kwa kilio. Si wewe mwenyewe waogopa kumwambia nataka, wewe mwenyewe waogopa kwa ile hali ilivyo. Huyu alijitengeza mpaka mumewe akamfurahisha. Usiku kucha Abu Talha mkali. Asubuhi akaenda kumwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamshtakia mama Umu Sulaim amenifanyia kadha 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 kadha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akacheka akasema, barakallahu fi lailatukuma, Mwenyezi Mungu awabarikie katika usiku huo wenu, huo usiku huo. Siku ile ile huyu afa, huyu naye aingia tumboni. Sallallahu alaihi Muhammad. Siku hiyo hiyo Huyu afa na huyu naye akaa tumboni. Tena mama Ummu Sulaimi amekwenda vitani na huku yeye mimba ni mwezi wa 9. Wetu sisi anyosha miguu hivi, yeye ashangoyane tena hapo, hata kufanya mazoezi pia hafanyi. Yaani huo ni mwezi wa 3 tu. Yeye ashanyosha hivi, hata shughuliki. Kila kitu amwambia wewe si mpelekee chakula babako. Yani kila kitu wewe mpelekee babako. Yeye ashazuia. Mama Ummu Sulaimi amekwenda vitani, kuzaa kwake amezaa barabarani. Sahaba huyo amezaa barabarani, akashughulikiwa. Baada kuzaa tu akachukua tende akamwambia Anas bin Malik, mchukue huyu mtoto, usimlishe chochote, nenda moja kwa moja kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipofika kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi leo nitaletea mpaka magodoro hapa. Alipofika kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ule Anas bin Malik make mashuka tu. Alipofika kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua tende, akaichukua akaivunja vunja, akaivunja vunja, kisha akamlisha mtoto kama ule. Mtoto huyu akamwita jina lile lile ya Abdullahi. Kijana huyu ambaye kwamba Abdullahi alikuja kuzaa watoto 10 na riwaya nyingine watoto 9. Watoto wote kama hafidhul Qur'ani. Mmoja akaitwa Ishaqa. Ishaqa ndio mwalimu wake Imam Abi Hanifa katika wajukuu, kwa sababu ya mama kama yule. Zamu yenu sasa wanaume, zamu yenu. Maana usije yule baba asije tena, nije. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja amekaa nyumbani kwake usiku wa manane, mara Jibril amemjia. Jibril ameshindwa kuingia ndani ya nyumbani kweli kwa siku ya mama Aisha huyo. Akamwambia njoo huku nje tuzungumze huko. Akatoka Mtume sallallahu alaihi nje. Akamwambia hakuna ni usiku wote. Akaambia walazimishwa na Mwenyezi Mungu utoke uende Bakia. Baqi ni pale Madina ambapo kwamba kuna kama hapa na Masjid Nur pale. Kama hapa na Masjid Nur, msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama hapa Masjid Nur ndio kuna makaburi ya masahaba hapo Baqi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tukafe huko. Hao hamtakufa. Make Mtume sasa asema man arada an yamuta bil Madina falyamut. Yule atakayekufa Madina aende akafe kule. Wewe kama unataka kufa huko shauri yako, mimi natamani nikafe kule Madina kwa sababu mwenye Mtume asema akifa hapa Madina mimi huyo mtu kama huyo nitakuwa shahidi ya yaumul qiyama, nitamshufaia siku ya kiyama. Ulionaje hivyo? Kupata hivyo. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alazimishwa ende Bakia. Sasa angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka katika nyumbani kwake pale, alinyatanyata hivi. Nazungumza vizuri au Tanzania jamani. Sasa hivyo Bwana Hamadi ni mwenzangu, nimekaa pia kwake, mwalimu zangu wote hao. Bwana Hamadi akawa na nyata nyata hivi. Mama Aisha kumbe yuko macho achunga, maana siku zote anambia abiria achunga. Ilikuwa ni hiyo amchunga Mtume. Mbona huyu atoka hivi taratibu taratibu, enda wapi huyu? Kumbe ameitwa nani? Akachukua nguo zake Mtume, viatu alikwenda kuvaa nje. Sisi sasa hey, watakutoka taa zitawashwa, mlango utasikia kwa, yani watu wote tamka mpaka majirani, jamaa ameamka huyo. Sisi wanaume sisi. Lakini angalia yule bwana aliyosema inma bu'ithu liutammima makarim al-akhlaqi, angalia tabia aliyokuwa nayo bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ona mama Aisha wewe alale. Angalia bwana Mtume huyo. Na ndio maana mama Aisha siku moja alikuja kuulizwa masala ya kiumbea hiyo. Kule si Tanzania tutasema ubuyu. Aliulizwa masala ya kiumbea. Make swala nyingine zito, mtu aenda mfuata mama Aisha mwambia hivi bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa kwa nyumbani huko afanya nini? Yani kama mimi, yani ndekamuze mke wako wewe, huyu mumeo akija nyumbani afanya nini? Sitanirusha maji ya moto tu. Ya kuhusu nini wewe hayo yote hayo? Aenda ulizwa mama Aisha swala hilo, Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa huko ndani afanya nini? Jibu lake mama Aisha asema yakunu fi mihnati ahlihi, Anakuwa mwenye kuwasaidia wake zake. Kuna nazi bana, nazi ile kuna si vibaya. Wewe mwanamume kuna, kwani tena kuna kwako usikuna ile kama mwanamke ile, weka hapa mbele hapa, fanya kama farasi vile. Assalamu alaikum warahmatullahi.